Katika miongoni mwa vitu mwanadamu hujitahidi sana kuchunga madhara kwa wanadamu wenzio yanayowapelekea hata kuwaua, hata kama sio Waislamu. Hata ukimwona huyu si Muislamu anakaribia kufa, muokoe. Na ukimwona mtu mtafutie njia za maisha. Mtu nafsan nafsan, sawa, teremka nafsi mpaka nyoka. Ila tu pale unapoona sasa anataka kunifanyia nini, uadui. Hapo kwenye uadui mwingine ndio hapo tunapopata hukumu hata ya kuweza kuua panya, kuua kunguni kwa sababu ya idhaa. Idhaa wanaudhi, unaweza naye akantia maradhi, piga expel. Lakini unamwona mwenyewe anajipitia pitia tu, ana mpango na wewe, mtafutie maisha yake aendelee. Kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya nani? Mbwa. Kwa sababu sio paka, kwa sababu ya mbwa. Ni najisi. Mbwa ni najisi. Tena mughalladha, sio najisi najisi tu, najisi mughalladha. Lakini mtu mmoja kaingia peponi kwa kumuokoa, kumpa maji tu. Kama mimi nilikuwa naona kama ngekuja mfano wa paka hivi au kuku, lakini mbwa inashadidia hapa kwamba wewe jitahidi wakati wote kuhui nafsi min adamin wa a'laha wa adnaha. Sawa sawa. Huyu ni Haya, amani si amani? Ni nchi ya kisawasawa, ni dini ya sawasawa au sio dini ya sawasawa? Sasa ukiua mtu mmoja tu pasi na yeye kuwa amehukumiwa kufa, mwenyewe ajiendea kama ngoja nimuue, unaambiwa umeua watu wote. Sio umeua dunia nzima, umeua watu. Kuna tofauti ya kuua dunia nzima na kuua watu wote. Kuua dunia nzima ni dunia unayoishi wewe tu hapa sasa, lakini watu wote min adamin ila akhir. Inaeleweka? Kwa kuua nafsi siwe mtu. Wewe ukimwona mtafutie maisha mwanadamu mwenzio aendelee kuishi. Masala ya imani yake mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Anta lasta bi musaitir. Lasta bi upande wa imani lazima awe muumini, lazima awe muumini, sio lako. Innaka la tahdi walakin Allah yahdi. Wewe kuhusu Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-Kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa. La'allaka bakhi'un nafsaka asafa ala an la yu'minu. Inawezekana wewe ukajiua wewe kwa masikitiko kwa sababu wao hawajakuwa waumini. Hiyo sio kazi yako, wewe wafikishie tu, lakini sindi mpaka ukataka kufa wewe.